Imepita miaka 3 sasa Megclay Salano ambaye ni baba wa watoto watatu akitumia mbinu hii ya kupanga uzazi, yaani vasectomy. Ni mbinu ya kudumu inayochukua dakika 15 hadi 30 kufunga mirija inayosafirisha mbegu za kiume ili kuhakikisha mwanamke hapati mimba.
Tulikuwa tunaangalia njia ambazo mke wangu alikuwa anatumia za family planning zilikuwa zina affect sana. So alikuwa anakuwa na serious side effects. Alikuwa anaweza anza kuongeza uzito ama aanze kuwa na pressure, ama kuna wakati alikuwa, wakati mnaendanga hizi monthly periods, so zinakuwa kama siku 4 mara moja kwa mwezi. Yeye alikuwa anaenda kama siku 7 mara 3 kwa mwezi. Akafika mahali pia akaanza kutoa, hiyo kutoa damu inafanya anaanza kuwa mweupe kabisa, ni kama anaisha damu kwa mwili. So tulikuwa tunabadilisha kila wakati, tunatumia hii, tunatumia hii, tunapata zote zilikuwa zina affect. So nilianza kufikiria naweza fanya nini ili nikaanza kumsaidia kubeba huu mzigo, kwa sababu it was too much.
Ni katika ziara kadhaa hospitalini ambapo walipata ushauri.
Tumeenda kupeleka mtoto, alafu ndio tukaambia nurse, tutaweka gani? Tumejaribu ile uliteka last time ikamsumbua pia, bado hii inamsumbua saa hizi, kwanza hii ndio mbaya kabisa. Sasa nikawa tulikuwa tushaenda zote round, hakuna ingine ya kuweka. Akasema sasa mzee, mbona usijaribu kufanya hata kama ni vasectomy?
Japokuwa haijakuwa rahisi kukata kauli hii, Salano aliamua kufanya uchunguzi zaidi kwa mitandao, lakini bado ilichukua muda.
Ilikuwa kitu kama miezi 3. Sasa nikapigia huyo daktari nikamuuliza, baadaye niliambiwa ulifanyanga hii procedure, ishai ku affect ni anyway? Akaniambia, ah bana, hiyo kitu ni mzuri. Akaniambia hii kitu mimi nilifanya 13 years ago, haijai ni affect in any way, na ni kitu mzuri. Kama unataka kusaidia bibi yako, chukua hii jukumu msaidie.
Utafiti uliofanywa mwaka huu unaonyesha kuwa wanaume wengi wangali hawajakumbatia mbinu hii ya kupanga uzazi.
Kuna unyanyapaa, yani stigma, katika hali hii ya mpango wa uzazi ya wanaume. Kama kweli mwanaume ameamua hatahitaji kuweka mwingine mimba kupitia tendo la kujamiana, ni vyema aelewe kwamba njia hii ni salama salmin. Alafu ni muhimu kwamba haitadhuru hali yake ya uume. Atafanya kazi kama kawaida. Kwa hivyo mwanamume yeyote asiwe na wasiwasi. Hizo huwa ni dhamira potovu kwamba ukifanyiwa hivyo, wengine wanasema watakuwa watanona, wengine wakifanyiwa hivyo hawatakuwa na hisia, wengine wakifanyiwa hivyo hawatajisikia kama wanaume ama watashindwa kufanya majukumu yao. Ningependa niweke wazi kwamba hizo tu ni dhamira potovu.
Watu ambao wako na woga ni kwa sababu tu ya kutojua, the knowledge part of it, si ati anaogopa outcome, ni tu ajui. So wanasema tu mimi siwezi kwa sababu najua Mungu alisema tujaze dunia, mimi siwezi kwa sababu najua hii kitu itafanya sitakuwa mwanaume tena. So unapata it's about just ignorance.
Watu wanaochagua mbinu hii wanashauriwa kuwa na uhakika kwamba hawataki watoto kabla ya kufanya uamuzi.
Tunataka kujua matarajio yake ya mbeleni kuhusiana na maybe watoto iko vipi. Wengi huwa tunawapea muda wa kufikiria, alafu wanapoafikia kwamba kweli wameamua hawatahitaji maybe kuweka mwanamke ujauzito wao wenyewe, ndiposa tunakata shauri ya kuja kufanya procedure hii. Tutamweka dawa ya ganzi, tunatafuta njia ya kwamba tunaweza pata zile kamba za manii. Tukipata zile kamba za manii, tunafunga pande zote mbili, alafu tunakata.
Ni muhimu kuzingatia maagizo yote ya daktari baada ya kufanyiwa upangaji huu wa uzazi.
Tukifanya procedure hii ni kwamba mwanaume atashauriwa kwamba katika wiki ya kwanza tunamshauri asiweze kujamiana na mwanamke wake hapo, asiende kupanda kitu kama pikipiki baada ya ile surgery kwenda nyumbani. Ataambiwa kidogo apumzike kwa muda. Mbali na hapo ataambiwa kwamba ni vyema, manake tayari mbegu huwa zimeshatengenezwa na ziko katika ile kamba za manii. Kwa hivyo ataambiwa kwamba ni vyema kutumia kinga hapa kwanza, alafu kabla hatujabainisha kwamba ile procedure ilikuwa successful, ni vyema kwanza mpaka aende kwa maabara, yani lab, tupime ile majimaji yenye ilikuwa bado iko. Tukishapima ile majimaji, yani tunaita semen analysis, ionyeshe kwamba hakuna mbegu.
Ni vyema kuhakikisha unaelewa hatari zote na umeridhika na maamuzi yako. Baadhi ya athari zinaweza tokea mara kwa mara.
Njia hii ni salama kama nilivyotangulia kusema, lakini kwa sababu ni procedure ambayo inafanywa na wanadamu, Huenda kukakuwa na side effect ambazo zinaweza zikathibitiwa.
Salano, ambaye sasa ni mwandishi wa vitabu mbalimbali na mshauri wa familia, anasema mahusiano yao yalinoga tangu kukata kauli hii.
Nilipendwa zaidi na tukapendana zaidi na ndio ikakuwa sasa haina stress. Unaona ile yenye mke kwa nyumba lakini anafikiria tu tena anaenda kudungwa tena, anafikiria tena kuanza kutoka damu tena kuanza, yani anaanza kufeel bila ako na hizo side effects zilikuwa zina affect mingi, ana imagine huu mzigo hauko tena. So ako a very free now, ana feel vizuri kabisa. So mimi niliona ili improve sana our relationship.
Wanaume wengi wajitokeze, manake hii ni njia ya upangaji uzazi kama njia nyingine ile. Iweje mwanamke ajitokeze kufunga kizazi na mwanaume aogope? Kama daktari, ninaona kwamba kufanya tubal ligation, ile chances ya kukuwa na incident iko juu kuliko hii ya mwanaume ambayo tunaifuatilia kutoka hapa chini hapa nje.
Esther Gashunga, NTV.